Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kwa hiyo lazima tuwe na kocha ambaye ana experience, mzoefu. Kwa hiyo katika makocha ambao tulikuwa tumewapitia, yeye ndio amefanikiwa kupita.
Sasa umesema mnataka mmalize msimu. Mnataka mmalize msimu mkiwa wapi? Matumaini ya ubingwa tena imeondoka?
Target zetu bado ziko vile vile, ligi bado haijakwisha. Hii ligi ndio kwanza tumecheza mechi 13 kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa hiyo bado mbio zipo vile vile mpaka sasa hivi hamna alotangazwa bingwa atakuwa nani. Kwa hiyo bado tunaendelea.
Kitu gani Kitu gani Popat ambacho kimewavutia kwa Chippa?
Ya, tumefuatilia CV yake. CV yake inajitosheleza. Ameshawahi kuja hapa Tanzania, ligi hapa anaijua. Ameshakuwa bingwa na Yanga wakati akiwa hapa, lakini amewafikisha mbali Zesco na mpaka anakuja hapa CV yake imejitosheleza. Kwa hiyo ndio maana tumeona anaweza kutufaa.
Kuna mabadiliko zaidi yatakuja kwenye technical bench au mnachukua tu ni Chicken na kuendelea na wengine?
Kwanza tumekuja kumpokea kocha, lakini kocha akishafika, tukishamalizana naye atatueleza kuwa anamhitajia msaidizi wake au anataka benchi lake la ufundi liwe namna gani.
Atakuwa ni kocha kwa muda gani ndani ya Azam FC?
Tumekwanza tumempokea, kwa mambo mengine atafuatia baadaye, lakini kiukubwa kwanza tunataka tumalizane naye msimu.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.